Bana, jana tuliposti video moja ikimuonyesha Mbosso akiwa amepata ajali katika eneo la kazi, yani alikuwa na shoot video akateleza, bahati mbaya akadondokea kwenye maji. Sasa leo tumeweza kuona result ama matokeo ya kile ambacho alikifanya katika ile video mpaka kupata ajali. Bana, kama wewe ni mfuatiliaji wa movie, nadhani kuna movie moja inaitwa Mad Max Fury. Nadhani ushawahi kuiona, ni movie fulani ambayo yani kwanza imechangamka vibaya mno, yani kuanzia mwanzo wa movie mpaka inaisha. Basi ubunifu ule basi Mbosso na timu yake na crew nzima wameweza kuchukua na kufanya bonge moja la intro, yani kicheke ni kama movie yani. Yani unaweza kusema kwamba Mbosso na yani kuachana na kuimba anaweza akaingia pia na kwenye kuact kama mwigizaji au kama akaact kama movie ama season ya kwamba ni imekaa unyama, unyama ni mwingi. Bwana, shout out sana kwa bwana Mbosso na timu yake kwamba wamefanya ubunifu ambao watu hawakuutegemea. Kama ulivyoona katika performance yake, kabla performance watu walishangaa magari barabarani anapita watu wakiwa wamepaka marangi kama mazombi, sio mazombi, na watu fulani kama wamechanganyikiwa na namna gani. Kumbe ile yote ilikuwa katika moja ya watu wa Mbosso ambao wataenda kuperform pale mbele akiwa nao. Sasa katika performance tumeweza kumwona Mbosso naye akiwa ametokea na nguo zile ambazo amezionyesha katika ile intro ama kama introduction fulani hivi kabla ya kwenda kuperform katika Simba Day. Umeona? Kwa hiyo ni ubunifu wa hali ya juu sana, lakini watu yani Albagadi walivyo design wame design namna fulani hivi ambayo imependeza mno kiasi cha kwamba imevutia watu wengi na watu wengi wameshangazwa. Hiyo ni kutoka kwa Mbosso. Unajua siku zote watu wanapokupa ukubwa, kwa sababu Simba Day ni tukio moja kubwa sana. Kwa hivyo unapopewa fursa ya kwenda kuperform wewe kama msanii lazima ufanye vitu vya kimataifa, na hapa Mbosso ameonyesha kukunjua mkono wake na kuonyesha umbali wake, kwamba ameonyesha ukubwa wake, kwa sababu wale watu ni wengi. Kama mwenyewe ukiangalia katika video ni watu wengi sana. Takriban kuna magari hapa, kuna mafuso, kuna mabasi, kuna DCM na nini, vitu kibao ambavyo watu wao walikuwa wamepanda kuelekea kwa Mkapa. Kwa hivyo ameonyesha ukubwa, lakini pia ameonyesha ubunifu ambao watu wengi walitarajia, kama Simba inavyojulikana kwamba katika siku zake au katika Simba Day huwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja vya kitofauti. Moja wapo ni kama hiyo. Umeona kuna watu wa tofauti tofauti, kuna wengine wamepaka, wengine wamevaa vinyago, wana bunduki bandia na vitu kama hivyo ambavyo vimevutia sana watu, na watu wengi wamesema hii, kwa sababu wakati anatokea pale kwa Mkapa watu wakasema ni watu gani, wametokea wapi na namna gani, kumbe ni mojawapo ya watu ambao inabidi waende kuperform pale mbele wakiwa na msanii Mbosso. Mimi ngoja nikusogezee video mwenyewe uangalie mwanzo mpaka mwisho Mbosso alivyoua pamoja na vijana wake wote walivyoua katika hiyo intro ama introduction fupi kuelekea katika Simba Day. Sasa katika taarifa zote za kiburudani, michezo na vyote ambavyo vinapatikana ndani mpaka na nje mpaka Tanzania, usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Kote huko tunapatikana. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa na Bongo5 TV.